Mwalimu Nyerere once said that education is not a way to escape poverty. It is a way of fighting it. Kwa tafsiri ya Kiswahili, Mwalimu Nyerere alisema, elimu siyo njia ya kuepuka umaskini, bali ni njia ya kupigana nayo. Kupitia hii video utaenda ujue shule bora za sekondari nchini Tanzania. Lakini kama una mdogo wako, una mtoto wako, una rafiki yako ambaye amemaliza darasa la 7, hii video inaweza ikamsaidia mno. Lakini shule namba 1 ndiyo itakuacha mdomo wazi. Twende kwenye video moja kwa moja. Namba 10 ni St. Francis Girls. Hii shule inapatikana Mbeya, lakini ni miongoni mwa shule zinazotoa elimu bora. Kwa swala la matokeo, St. Francis ni miongoni mwa shule zinazofaulisha mno. Mnamo mwaka 2023, St. Francis Girls iliweza ikatoa Division 1 peke yake. Hakuna Division 2, hakuna Division 3 au 4. Ni Division 1 mbele kwa mbele. Sasa kama una kijana wako amemaliza darasa la 7, unaweza ukampeleka St. Francis akapate elimu bora. Lakini kwa swala la maadili, St. Francis wapo vizuri, wapo vizuri sana. Namba 9 ni Alliance Secondary School. Hii shule inapatikana Mwanza na ni miongoni mwa shule maarufu pia nchini Tanzania. Alliance Secondary School ni miongoni mwa shule zenye elimu bora, lakini hata matokeo yake ya mitihani ya kitaifa yapo vizuri. Lakini hii shule ina vifaa vya kujifunzia vinajitosheleza. Lakini pia hii shule ya Alliance Secondary School inatoa fursa mbalimbali za shughuli za ziada kwa wanafunzi kama vile mambo ya michezo. Alliance nchini Tanzania iko vizuri. Kama una mtoto aliyemaliza darasa la 7, unaweza ukampeleka pale Alliance Secondary School apate elimu yake. Namba 8 ni Kilakala. Hii shule inapatikana Morogoro, lakini ina wanafunzi wengi kutoka maeneo mbalimbali nchini Tanzania. Hii inamsaidia kumjenga mwanafunzi aweze ku network au kutengeneza connection na watu tofauti tofauti, wanafunzi tofauti tofauti. Inamsaidia sana. Mazingira ya shule ya Kilakala yako vizuri mno ya kujifunzia. Lakini hii shule inafanya vizuri katika mitihani ya kitaifa. Kilakala ni miongoni mwa shule nzuri nchini Tanzania za sekondari. Namba 7 ni Sengerema Secondary School. Hii shule inapatikana Mwanza, lakini ina kidato cha kwanza hadi cha 6. Hii shule imejikita kutoa elimu bora, lakini pia ina historia ya matokeo mazuri katika mitihani ya taifa. Ili mtoto apate nafasi ya kujiunga na hii shule ya Sengerema, anatakiwa awe ana ufaulu mzuri. Akiwa na ufaulu mzuri wa grade A, atapata nafasi kujiunga na hii shule ya Sengerema Secondary School. Namba 6 ni Kibaha Secondary School.
Hii shule inapatikana Pwani na inajulikana kwa matokeo mazuri kwenye mtihani wa taifa. Shule hii ina vifaa vya kujifunza na mazingira ya kujifunzia yanayomsaidia mwanafunzi aweze kufaulu. Sasa ili mwanafunzi apate nafasi kujiunga na hii shule ya Kibaha Secondary School, anachotakiwa yeye tu apate A. Akipata A ni rahisi kwake kwenda kujiunga na shule hii ya Kibaha Sekondari. Namba 5 ni Mzumbe Secondary School. Hii shule inapatikana Morogoro, lakini elimu inayopatikana hapa ni elimu bora. Mazingira mazuri ya kujifunzia yanaifanya wanafunzi wanakuwa na vaibu au morali ya kusoma. Lakini hii shule imejijengea jina zuri katika matokeo ya mtihani. Wanafunzi wengi wanafaulu. Lakini wanafunzi wengi katika hii shule ya Mzumbe Sekondari wapo vizuri na uwezo wao upo juu. Sasa ili mtoto ajiunge na Mzumbe Sekondari, anachotakiwa yeye tu asimamishe grade A au apate wastani wa A, kujiunga ni faster. Namba 4 ni Ahmes Secondary School. Hii shule ina mazingira mazuri sana ya kusomea. Lakini kwenye swala la miundombinu, shule ya Ahmes Secondary School miundombinu yake iko vizuri sana. Lakini unapoongelea swala la michezo, Ahmes Secondary School inasapoti vipaji. Mnamo mwaka 2023 kwenye swala la matokeo, Ahmes kulikuwa na Division 1 nyingi sana, lakini Division 2 zilikuwa chache. Hakuna Division 3, hakuna Division 4. Shule ya Ahmes Secondary School ni miongoni mwa shule zinazofanya poa nchini Tanzania. Namba 3 ni shule ya sekondari Kisimiri. Hii shule inapatikana Arusha, lakini hii shule inajulikana katika juhudi zake za kukuza vipaji nchini Tanzania. Hii shule ina mazingira mazuri mno ya kujifunzia. Wanafunzi wanasoma, lakini pia vipaji vyao vinasapotiwa katika shule hii ya sekondari ya Kisimiri. Sasa ili mtoto apate nafasi kujiunga na hii shule ya Kisimiri, yeye afaulu sana tu, apate A, atapata nafasi ya kujiunga. Namba 2 ni shule ya sekondari ya Tabora Boys. Hii ni miongoni mwa shule kongwe na maarufu nchini Tanzania. Hii shule inapatikana Tabora, lakini imetoa watu wengi sana. Wanasiasa maarufu nchini Tanzania wamepita hapa Tabora Boys. Lakini hii shule ina mazingira mazuri ya kujifunzia. Lakini hii shule ina mafanikio katika michezo na shughuli za kijamii. Na namba 1 ni Ilboru Secondary School. Ilboru Secondary School ni miongoni mwa shule maarufu nchini Tanzania. Mdau yoyote wa elimu unapomwambia Ilboru Secondary School, lazima awe anaijua hii shule ya Ilboru Secondary School. Hii shule ni miongoni mwa shule zinazotoa elimu bora nchini Tanzania. Mazingira yake ni mazuri mno kwa mwanafunzi aweze kusoma. Mazingira Yanashawishi. Sasa ili mtoto apate nafasi ya kujiunga na hii shule ya Ilboru Secondary School, yeye hakikishe tu ana wastani wa grade A au amefaulu vizuri mno. Shule zipo nyingi sana nchini Tanzania ambazo ziko vizuri. Hizi ni baadhi, lakini kwangu mimi binafsi shule bora ni ile inayomjenga mwanafunzi anapomaliza O level akienda A level mpaka chuo kikuu bado anafaulu. Sio mwanafunzi anamaliza form 4 yuko vizuri, akienda elimu ya juu au akienda advance ufaulu unashuka, unakuwa upo chini. Shule nzuri ni ile shule ambayo inamjengea misingi mwanafunzi akitoka O level mpaka chuo kikuu bado yuko vizuri. Anapoenda chuo ufaulu unakuwa uko vile vile kutokana na misingi aliyowekewa akiwa O level. Sasa mchongo ni simple, wewe fanya kubonyeza subscribe, itakuwa vizuri mno. Nikutakie mapambano mema, mimi nimemaliza.